Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Abdullah bin Amr radhiallahu anhuma amesema, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, kad aflaha man aslama, amefaulu yule aliyesilimu kikweli, yule ambaye ni Muislamu lakini Muislamu wa kweli, huyo amefaulu. Wakana rizquhu kafafa, na ikawa riziki yake anayoipata imemtosheleza, yani anapata mahitaji yake yale ambayo yanamtosheleza. Wakanahu Allahu bima atahu, na akawa Allah subhanahu wa ta'ala amempa kinaa cha kuridhika na kile alichopewa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii jambo la kwanza inatuelezea Muislamu yule ambaye atakuwa amefaulu, Muislamu yule ambaye atakuwa ameamini kweli ni yule ambaye kile ambacho atakuwa amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kinamtosheleza mahitaji yake, japokuwa anapata kidogo, lakini anaridhika. Sio kwamba mtu anaweza akapata mabilioni ya pesa, mabilioni ya mali, lakini ikawa hana kinaa katika moyo wake, haridhiki, hatosheki. Kila anavyopata anaona bado hajapata, kila alichokuwa nacho mtu bado yeye anakitaka. Lakini yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa riziki yake, hata kama ni ya kiasi chake, lakini ameridhika, amekinai, ametosheka, basi huyu ndo atakayekuwa na sifa ya kuwa Muislamu aliyefaulu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kukinai, wenye kutosheka na wenye kufaulu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.